Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, bado tumo katika kufasiri hii Surat Al-Qamar na tulifikia katika aya ya 43, 41 na 42 tulisoma jana, lakini kwa ajili ya kuunganisha na 43 tutapitia tena mbio mbio ya 41 na 42. Aya zinasema katika Surat Al-Qamar: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad jaa ala fir'auna an-nudhur kadhabu biayatina kulliha fa'akhadhnahum akhdha azizin muqtadir. Akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi az-zubur am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Aya hizi inshallah mpaka 46 tazipitia sasa hivi inshallah. Walaqad jaa ala fir'auna an-nudhur, yani hadhihi an-nudhur jaat lahum biali fir'auna, ikiwa nudhur kama tulivyosema waonyaji, ikiwa maonyo hii au hii zote sawa, zimewafika habari, zimewafika maelekezo yamefika, amri zimefika, maonyo makali, vitishio katika kila kitu, na zikisupport miujiza, zikitilia nguvu miujiza ya kuonesha utume wao kina Musa na Harun, na pia ya kuwatisha wao walau warudi kwenye haki. Lakini kama tulivyosema jana, kafanya mambo makubwa sana Firaun. Kadhabu biayatina kulliha, amekadhibisha, amekanusha ishara zetu zote, na ishara za Mwenyezi Mungu nyingi juu ya Firaun, na amempuria. Hata Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, wakula lahu qawlan layyina, na nyinyi wawili mkenda Musa na Harun, mseme naye maneno laini, yani maneno laini hasa akasikiliza, akakubali kufuata. Au kama ilivyokuja hii, imekuja katika surat Taha, kadhalika An-Nazi'at. Katika sura Taha Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Musa na Harun waende, msiogope. Wewe mume mtu kule usiogope, wewe nenda huko katika jicho langu, wewe nenda tu. Idhhaba ila fir'auna, nendeni nyote wawili kwa Firaun. Idhhaba anta wa akhuka, nendeni wewe na ndugu yako kakako. Harun alikuwa mkubwa wa Musa inaposemekana. Idhhab anta wa akhuka, lakini nyie hamwendi wenyewe watupu, mnakwenda na silaha zenu kamili. Silaha yenu biayati, chukueni ishara zangu na ayati zangu, nende nazo, ndio zitazokulindeni, zitakuteteeni, ndio hoja yenu baina yenu nyinyi na yeye, ayati ishara zangu, ayati zangu, miujiza yangu. Idhhab anta akhuka biayati wala taniya fi dhikri, wala msichoke kunidhukuru, msichoke kunikumbuka. Hapo tena wanaambiwa idhhaba, nendeni. Idhhab mmoja tu nenda, lakini wawili, alif lilmuthanna. Idhhaba, nendeni wawili, ila firauna innahu tagha, hakika amepindukia mipaka. Tughyan, kupindukia mipaka.
Kufanya dhulma hali ya juu na kufuru ya hali ya juu na uovu wa hali ya juu, atughyan, ataghut, kazi ya shetani. Hata taghut ambayo shetani, mtu anapindukia mipaka katika kusifu ile mipaka ya hali ya juu kabisa, anasema ut ataghut wa an tughyan, tughyan, taghut. Hii katika kuonesha ukubwa wa jambo, an na ut kutiwa katika neno rahma, rehma, rahman, ha? Mulk, malakut, ufalme mkubwa, eh? Kwa hivyo hapa akaambiwa nendeni, wakaambiwa nendeni, lakini mnapokwenda faqula lahu qawlan layyina, tena mseme nyote wawili, kwa sababu msemaji wake Musa ni Harun. Harun alikuwa na kisembe, Musa alikuwa na kisembe, alikuwa mzito kusema, yatatata, hawezi kubainisha maneno, eh? Wala yuban, eh. Kwa hivyo wala hawezi kubainisha maneno. Kwa hivyo nendeni, faqula lahu, mnasema kwa jina moja kwamba nyi wawili mkiwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, mmetumwa kwa ujumbe mmoja. Faqula lahu qawlan layyina, hata mkenda kwa taghut huyu jeuri huyu Firaun, lakini mseme naye kwa maneno laini. Kwa nini? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka wakaogopa. Mmoja katika watu wanataka kwenda kumnasihi Harun Rashid wakati wa ufalme wake, akenda anaambiwa kwa ukali na kwa ujeuri. Sasa wewe unanasihi mtu, tumia hikma, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, kwa hikma na mawaidha mema, maneno mema. Lakini unakwenda kumtolea ukali, akaambia ondoka, sitaki nasaha zako, sitaki nasaha zako. Tazama watu waliokuwa na ilmu, ama khalifa walikuwa wabobea, wamehifadhi Qur'ani, wanajua mambo ya fiqh, wanajua mambo ya sheria, wanajua kila kitu, walikuwa mahodari, alafu wapiganaji katika jihad, walikuwa mstari wa mbele. Harun Rashid anamjibu akamwambia, nenda, sitaki nasaha zako. Kwa nini ya amiri muuminin anaambia maneno yako hujui kutumia hikma. Haijawa Firaun ambaye alikuwa mwovu zaidi, ikaona nitabiri mimi mwovu, basi Firaun alikuwa mwovu zaidi, na Allah akamwamrisha Musa na Harun waende waambie, faqula lahu qawlan layyina, maneno laini. Wewe mimi sijawa mwovu kama yeye, wala sijawa kafir kama yeye, wala sijajitia uungu, sijajipa uungu wa uongo, na yote haya nastahiki kunasihiwa kwa nasaha nzito kama hizo, eh? Sema kwa kauli laina. Kwa hiyo hata Firaun kama wewe, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi muqaddas tuwa, alipomwita katika wadi muqaddas, katika bonde alipopewa utume, idhhab ila firauna innahu tagha, innahu tagha, amepindukia mipaka katika. Idhhab ila firauna, nenda kwake. Idhhab ila firauna innahu tagha faqul, tena useme hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Maneno mazuri mazuri, eh. Je, unaonaje nikakueleza yale ya kukufanya wewe umche Mwenyezi Mungu? Hal laka ila nikwambie maneno mazuri, antazakka wa ahdiyaka, nikakupa hidaya ukajua njia ya kwenda kwa Mola wako, ahdiyaka ila rabbika, hala utakuja khushu fatakhsha, utakuwa mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu wako. Lakini kajibu kwa ujeuri, fakadhaba wa asa. Kwa hivyo tukija hapa katika aya yetu hii yenye kusema nini, kadhabu biayatina kulliha, hizi jeuri za hali ya juu kabisa, eh? Faakhadhnahum akhdha azizin muqtadir. Tumeeleza jana yote, tukamtia mbaroni, tukamshika ule mshiko wa aziz. Alikuwa mwenye nguvu za hali ya juu kabisa, alikuwa anastahiki kukamatwa kwa mshiko mkubwa, mkamato wa aziz, mkamato wa muqtadir, mwenye uwezo wa kila kitu. Kila mmoja na uwezo wake. Uwezo wa mtoto mdogo Akhdhi yake, kukamata kwake na kulipiza kwake kisasi kidogo. Mtoto akimpiga mwenziwe kwa mtoto mwenziwe inakuwa stage moja, lakini mtu mzima akaja mpaka kupiga hata uisi kitu, lakini akija mkubwa wake kidogo kidogo nzito. Akija kakake mkubwa anabeba vyuma na nini, akaja akakupiga nzito kidogo, sio? Taiba akija akachukua kitu kizito kakupiga nacho. Kwa hivyo kila mmoja inategemea nani mwenye kushika na nani mwenye kushikwa. Akhdhu azizi muqtadir, mshika mwenye kushikwa ni kadhabu bi ayatina kulliha, amekadhibisha aya zetu zote. Kwa hivyo mshikaji nani? Allah. Na Allah akhdhi yake lazima yule mwenye kukataa zote iwe akhdhu aziz na muqtadir, Akhdhi nini? Ya hali ya juu, ya mwenye nguvu, sishindikana na kitu. Wa muqtadir, anaweza kufanya chochote, wala hakuna anaweza kusema kitu. Haya, sasa tunakuja hii aya muhimu sana jamani, sikilizeni vizuri aya. Aya ya 43, akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Suala hii, na Mwenyezi Mungu haulizi suala kwa kuwa hajui. Wakati mwingine suali inapokuja inakuwa ablagh, inafika zaidi kuliko maneno, au sio? Suala inaje, akufarukum hal yani hal, je, kufarukum, makafiri wenu hawa wanaokukataa ya Muhammad sallallahu alaihi nabii. Tumetoka kwenye Firaun, kisa chake zimekuja katika aya ngapi? Mbili basi. Walaqad jaa ala firauna bin nudhur kadhabu biayatina kulliha faakhadhnahum akhdha azizin muqtadir. Aya mbili, sawa eh? Bado hii zimekuja aya nyingi, kadhabat qaumu Lut, mpaka aya ngapi zimekuja hapa? Aya 8 Lut. Lakini hapa Musa, Firaun na balaa yote aliyofanya hapa inamtosha aya mbili tu, kila kitu kimeelezwa ndani yake. Sasa huyu Firaun namna gani alivyoangamizwa kwa kuzama, hawa Lut namna gani limetolewa mji mzima wao umenyofolewa, ukapelekwa juu, ukarushwa, ukapurumishwa, ukaja chini, ukapiga kwa nguvu, ukapigwa kwa mawe, kibunga na vijiwe vijiwe, wakateketea wote. Na taban kabla yake Ad na Thamud, kaumu ya Hud, falme ya Saleh na Hud, na kabla hapo Nuh. Tumeeleza zote hii visa vyote hivi vya maangamizi yao. Baada ya kutaja kiyama, visa vya mitume mitano na wafuasi wao walioangamizwa, kwa kumalizia nini? Lut, halafu nani? Na Firaun. Na kwa kuwa maonyo yalikuwa mengi, wewe utaona kwamba nini, sura hii imejaa indhar. Surati An-Nudhur inaweza kusema haijaitwa hivyo, lakini ukitazama Surati An-Nudhur. Siku moja Sheikh Fadhil alikuwa imamu wetu, naambia akasoma siku moja Surati Al-Hadid, alafu baadaye nikamwambia Sheikh Fadhil, hii sura muhimu sana kwako wewe, isome, alafu kesho niambie kwa nini nakuhimiza usome sura hii. Kahifadhi anaijua taban kama shekhe. Baadaye akaambia sijafahamu, akaambia tazama aya mwisho, na wallahu dhul fadli alazim, jina lako limetajwa, na ukianza toka mwanzo mna fadhl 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 sita ndani yake. Kwa hivyo wewe jina lako kila ukisoma utajisikia jina lako linatajwa mwenye fadhila na wewe inshallah. Na alikuwa shekhe mzuri sana mashallah. Kwa hivyo sura hii nudhur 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 nyingi ziko, unaweza kuita Surat Al-Qamar, Surat An-Nudhur pia, maonyo kuanzia kwamba kiama kinakuja iqtarabat saa mpaka kuangamia kwa hawa na inayofuatia akufarukum na mpaka mwisho, Na kwa hivyo zote indhar, na ndio kwa maana hapo ukitazama, nenda katika aya 18 utaona imetajwa nini? Nudhur. Kadhabat adun fakaifa kana adhabi wa nudhur. Nenda aya 23, Kadhabat Thamudu bin nudhur. Nenda katika aya 33 utaona nini? Kadhabat qaumu lutin bin nudhur. Nenda katika aya 41, walaqad jaa ala fir'auna an-nudhur. Surati An-Nudhur wala sio surati An-Nudhur? Kwa hivyo hapa na nyingine zimeziacha kwa sababu ziko nyingine, walaqad andharahum batshatana fatamarau bin-nudhur, ziko sehemu nyingine nudhur nudhur, sio hizo tano tu ndizosoma tu. Kwa hivyo ziko nyingine. Kwa hivyo hapa fadhuku adhabi wa nudhur nyingine, ziko nyingine. Kwa hiyo sura An-Nudhur. Na sasa masala hapa tunatazama, akufarukum khairun, je, anaambia Muhammad bin sallallahu alaihi wasallam, na bila shaka haya yawafikie makafiri, waambie wapate kujua, akufarukum khairun min ulaikum. Kipande hichi kwanza tutizame, mambo mawili yametajwa. Ya mwanzo, akufarukum khairun min ulaikum, je, makafiri wenu hawa ni kheri, ni bora zaidi kuliko nani? Ulaika hao, ulaikum liljam'. Bila shaka wanasema wafasiri kwamba ulaikum zile nini, qaumu zote tano zilizoangamizwa hizi, kuanzia Nuh mpaka Adi mpaka Thamud mpaka Lut mpaka Al-Firaun. Aqwam hizi zilivyokuwa zinazungumzwa katika maangamizi yao, indhari zimekuja, wakakataa kufuata, wakafanya batshi na uonevu na dhulma nini, halafu wakaangamizwa, sio karibu wakaangamizwa. Hapa ndio Sheikh anauliza, anasema moja, hal almaqsud faqat yarwi qisas hadhihi alaqwam, makusudio yani basi kwa ajili ya kupewa visa tu vya kaumu hizi zilizoangamizwa? Taban la. Ukitaka kujua sababu ya kutajwa visa hivi vitano vya mitu ya kaumu zilizoangamizwa, jawabu lake yuko katika jawabu aya hii, akufarukum khairun. Wameona yote haya, akina Firaun, akina nani na nani, wote ambao walioangamizwa walikuwa na jeuri zaidi kuliko wao, walikuwa na nguvu zaidi kuliko wao, walikuwa fama balaghu mi'ishara, hawajafika hata ushur. Tusoma katika sura za nyuma kwa zamani, hawajafika chochote mbele ya kaumu zilizopita. Kule tusoma nini? Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fi al-bilad, allati lam yukhlaq mithluha fi al-bilad, hawajaumbwa mfano wake katika miji yote. Wathamud alladhina jabu as-sakhra bilwad, Thamud walikuwa wakivunja majabali, milima wanavunja, wanafanya majumba yao ndani yake. Wa Firauna utukufu wake mpaka akajiita Mungu, astaghfirullah, kwa sababu yeye dhil autad. Alwatad tunasema nini? Vigingi kwa kuzuilia khema na jibali autada, jabali, milima hii imekuwa kwa ajili, imekwenda chini katika ardhi kwa ajili ya kuizuia ardhi, kuithibitisha ardhi, antamida bikum, ili ardhi isije kuyumbisheni yumbisheni. Kwa hivyo al-autad, mwenye nguzo zilizomthibitisha hasa katika ufalme wake mpaka akafikia kujiita Mungu, umefahamu eh? Ndio akasema wengine wa Firauna dhil autad, na Firauna ambaye alikuwa na jeshi kubwa la kufanya jeuri yote anayotaka. Hii rai al-autad, chukua maana unayotaka mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu anakupa hii balagha Qur'an. Utaifasiri vipi? Hata ujue kwamba Qur'ani ina mengi sana, na kadri utapoelezea alikuwa na vitu vya kumzuia kweli kumthibitisha katika ufalme wake, natosha. Alikuwa na jeshi kubwa, wamesema alwata zile zake ndio majeshi yake ya kila aina. Tayib, tuje hapa, swala linakuja kwenu nyie makafiri Quraysh, msitaka kufuata maonyo yote waliopewa hawa, na mwisho wameangamia. Maangamizi yote hajaingia kichwani bado katika nini? Mkajua nyie, mkarudi katika Mungu wenu, mkarudi katika njia ya Mungu wenu. Akufarukum khairun, je, makafiri wenu wana ubora zaidi? Taban maksud hapa kama walivyosema huwa Tahrik almuasira, wale walikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwaharikisha na kuwatia nini jazba na kwa nini kuwatikisa, ili nini waogope, ili wapate kurudi, wasije na wao wakapata maangamizi. Na watapokaa wakaendelea kama wale walioangamizwa, wakaja wakaangamiza wasio na hoja. Naam, tumeambiwa na tumepewa visa vya mwanzo, lakini tukakhiari tuangamizwe kama mwanzo. Ndio tutasema hivyo, wakitaka sitaki, au sivyo? Naam. Kwa hivyo akufarukum khairun min ulaikum, ulaikum zile kaumu tano zote zilizotajwa na maangamizi yao, visa vyote vya mitume watano na watu wao, sawa eh? Ulaikum akufarukum khairun min ulaikum, ukitizama la taban jawabu yake sio eh? Wale walikuwa bora zaidi, na hata hivyo wameangamizwa, itakuwa nyie kaeni tuna. Kwa hivyo indhari kali sana hii kwa mfumo wa nini, baada ya kuelezewa visa vya mitume hawa na namna gani walivyoteswa na kaumu zao mpaka wakapata maangamizi na hawa wacha kutese tu, na wao pia inawajia hawa. Akufarukum khairu min ulaikum, mshafahamika nafikiri eh? Am au sasa ya pili sasa, am lakum bara'atun fi zubur, am au nyinyi lakum mnamiliki mnacho kitu ambacho kinachokuteteeni ikawa baraatu, mkapata baraa, ammo katika makosa mnazo katika hayo mila zenu na utamaduni wenu na mambo yenu mnaofanya, ikiwa katika dini yenu hiyo mnaofuata. Je, mnacho kitabu mmeshushiwa kabla? Am lakum bara'atun fi zubur. Az-zubur al-kutub al-munazzala qadiman, vitabu vilivyoshushwa kabla. Tuna Zabur, kitabu cha Daud, lakini zubur bi maana vitabu vyote vilivyoshuka kabla eh? Zubur ni vitabu vyote vilivyoshuka. Je, kuna kitabu chochote kimeshuka ambacho katika vitabu vimekuamrisheni mfanye vitendo hivyo, mkawa na hoja mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo vikakuteteeni msitiwe katika moto, mkawa bari hamo? Sisi hatumo katika wenye kuasi, kwa hivyo tunaingia peponi. Je, mnayo? Iko baraa bi maana nini? Hoja ya kuteteeni ili msiingie motoni ambayo hoja hiyo imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika vitabu vya kale. Bila shaka la hivi sio wala hivi sio, yote ni la la. Jawabu swala la mwanzo, akufarukum khairu min ulaikum, la. Am lakum bara'atun fi zubur, je, au yameandikwa vitabuni kuwa nyinyi hamtiwi makosani, mtakuwa watu ambao msistahiki kuadhibishwa au kuangamizwa? Taban la. طيب هي أكفاركم بمعنى هل. Swala la mwanzo. Swala la pili nini? Am lakum bara'atun bizubur, je, mnao nacho kitu cha kukuteteeni katika vitabu vya kale vilivyoteremka? La. Swala la tatu sasa, am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Lakini kabla hapo tutizame hii kaul akufarukum khairun, kaul khairun, khairukum khairun au khairukum. Ha? Tukitizama hapa khair inaleta maana al-afdhalia ya bora afadhali ya afdhalia katika lugha afdhalia imekuja kwa kaulu khair na shar. Afadhali khairun min bimaana daima bimaana afadhali kuliko, amna akhair min, kabir akbar min Unapotia alif mwanzo inakuwa kubwa kuliko nini Kabir, saghir, asghar min, au sio? Ndogo kuliko, sio? Kwa hivyo ukitia alif mwanzo inaonyesha kubwa zaidi kuliko kingine. Sifa na sifa ilikuwa zaidi kubwa zaidi natia kwa alif. Kwa hivyo unaposema saghir, asghar, kabir, akbar, baid, abad min, mbali zaidi, qaribun, aqrab min, Karibu la karibu zaidi, lakini khairun akhyaru min hakuna. Khairun bimaana hiyo ni bora kuliko kile kinacholinganishwa nacho. Khairun min dhalik, min ulaikum, khairun min, hata sharrun hamna, asharrun, asharrun min, shari zaidi hakuna kwa alif a. Sharru bas bimaana kwamba zaidi kuliko shari nyingine. Kwa hivyo iko asharun kweli, sikatai katika Qur'an, asharun urida bima fil ard, a bimaana hal, kama hal shar urida, a bimaana hal. Kwa hivyo hapa akufarukum, je wakafiri wenu, asharukum, je shari yenu, shari kwa sawa. Kwa hivyo hapa akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Kwa hiyo tushaona jawabu hivi la na hivi la, zote mbili. Am swala inaendelea, am yaquluna nahnu jami'un muntasir, am yaquluna nahnu jami'un muntasir, au ndio wanasema nahnu sisi jami'un. Tazama, lahidha hapa jami'un, sisi ni wengi, sisi nini? Ni wengi, tena wengi wenyewe muntasir, daima tunashinda, kwa sababu chini yake hajatema sayuhzamu ljamii, sayuhzamu ljam, yani wingi na kuna ule mkusanyiko ukajumuika. Tazama jamii bibana wingi tu, lakini aljamaa hapa ina nini? Mkusanyiko wa wale wengi wakawa pamoja. Kwa hivyo tutizame aya hiyo mwanzo, am yaquluna nahnu jami'un muntasir, au wanasema nahnu ashabu rai wa ashabu azima wa hazm, katika mambo yote sisi wenye nguvu, wenye bidii, wenye uwezo, wenye ushauri mzuri, wenye hikma, wenye nini, wingi, tuko pamoja, tumekamatana, tumeshikana, yote maana katika hii. Au wanasema nahnu jami'un, yani sisi ni wengi, alafu tena muntasir, daima tuko katika kushinda, tunashinda. Kwa hivyo hakuna anayetushinda sisi, hakuna anayetughilibu na kutushinda. Jambo letu mujtamaun wa muntasirun daiman, jambo letu lote liko kitu kimoja, na daima tunashinda. Ala man harabana, yeyote anayejaribu kupigana na sisi, naghlibuhum, tunawaghlibu, tunawashinda daima, muntasirun. Ndio hapa kujisifu kwao, am yaqulu nahnu jami'un muntasir, hakuna anaweza kutushinda. Huyo Muhammad na watu wake wangapi? Astaghfirullah, salu ala nabi. Wamemdharau, wakamtesa, wakatesa watu wake. Tazama na hikma ilahia, hivyo wanashindwa kumpiga mara moja, akamua akamaliza, wala hakuna tabu. Na walipotaka kukusudia wakajikusanya watu 40 kwenda nyumbani kwake, kila moja katika kila kabila. Mkutano mkubwa umefanywa, vipi tumalize, tumuondoe? Wakakusanyika wakasema kila kabila atoe kijana wake mmoja mkali, ikawa kila mmoja mchome upanga, itakuwa damu yake imetawanyika katika watu 40. Mikakati yote inafanywa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye baba hana baba kumtetea, ami yake tu, na wakashindwa, na wakapanga yote, na wakatoka usiku wakaenda nini kungojea, wakaenda wakamua katika nyumba yake. Mwenyezi Mungu akamletea safari ya hijra yeye na Abubakar Siddiq. Mateso yote waliokuwa wakiyafanya, lakini walikuwa hawezi kumua, wanashindwa. Kwa nini? Usiulize kwa nini. Himaya rabbania. Ma balu fi ithnaini Allahu thalithuhuma, unaonaje mlipokuwa wawili Allah kwa watatu. Idh huma fil ghari idh yaqulu sahibi sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ma'iyatullah, ma'iyatullah ni kikubwa. Ukitaka kujua hoja kwa nini wameshindwa mpaka miaka 13 imefika wakahaja, hiya ma'iyatullah, kukuwa na pamoja na Allah, togetherness with Allah, sio togetherness ya shirka, togetherness kwamba Allah anawalinda. Allahu waliyu alladhina amanu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakulinda kwa kila njia. Unamwona dhaifu mbele yako, lakini nguvu za Allah zimefichika, uzioni wewe. Anatetewa na kulindwa. Mateso anapata kwa sababu katika jumla ya mitihani, na mitume ndo waliokuwa akthari shi wanapata nini? Mateso. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemtetea mtume wake kwa kila njia. Ndio kwa hivyo hapa am yaquluna nahnu jami'un muntasir, la sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubur. Sayuhzamu aljamu, mkusanyiko huu wengi wao na mkusanyiko wao huu utashindwa. Sayuhzam wa yuwalluna ad-dubur, na halafu kisha watageuka wakimbie wakupeni migongo. Hapa kasema na watasukumwa nyuma, yuwalluna, watapelekwa, watakimbizwa, watakupeni migongo wakimbie, yani watakimbia katika vita. Hii na sharhi yake inshallah kesho. Ikifika hapa panatosha. Kabla tujenda nyingine lazima tupitie inshallah. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.